Kula nyama yenye mifupa.
Amina.
Baba Mungu, nakushukuru kwa neno asubuhi ya leo na mchana huu tunapokwenda kushiriki chakula hiki, nitumie kama chombo tu, ukisema na watumishi na wajoli wako mahali hapa. Bwana, kanyoshe mkono wako kuponya, ishara na maajabu zikatendeke kwa jina la mtakatifu wako Yesu. Mungu, ukinitumia tu kupitia madhabahu hii ya Baba Mchungaji Ambele, nami nikatende yale yanipasayo kwa jina la mtakatifu wako Yesu, nimeomba na kushukuru, amen. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 30 19 mpaka 20. Msomaji utusomee Kumbukumbu la Torati 19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati 19 30 19 wako.
20.
Ndiyo,
Kumpenda Bwana Mungu wako,
unapaswa kumpenda Bwana Mungu wako.
kuitii sauti yake
Namba mbili, uitii sauti yake, na tatu, ushikamane naye,
na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako
kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa uzima wako.
Na wingi wa siku zako,
Lakini pia humo ndani kuna package ya wingi wa siku zako,
upate kukaa katika nchi
ili upate kukaa katika nchi
Bwana aliyowapia baba zako
Bwana aliyowapia baba zako wa imani, Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Ya kwamba atawapa.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Unaweza ukayaona maandiko hayo ni kama kiapo kwamba anazishuhudiza mbingu na nchi. Huyu anayeongea hapa sio mtu, ni Mungu mwenyewe akizishuhudia mbingu na nchi, na sisi tukaamo ndani yake, kwamba ametupa chaguo. Yaani Mungu ametupa chaguo la kuchagua mema au mabaya, la kuchagua kuishi au kufa, la kuchagua uponyaji au kuishi na magonjwa, la kuchagua utajiri au kuwa masikini. Hivi vitu viko viwili viwili, yaani ukikosa kimoja utakichukua kingine, huwezi ukaishi bila kingine. Kwa hiyo kuna mazuri na kuna mabaya, na haya yote yako kwenye uwezo wetu, kwa sababu Mungu amesema tuchague, hatulazimishi. Hata kuokoka hujalazimishwa, ulichagua kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na ndio maana uko kwenye ibada hii. Sasa shughuli ya uchaguzi kumbe haiishii kwenye kuokoka tu, na mambo mengine unayoyataka mbele ya safari ya wokovu lazima uendelee kuchagua, kwa sababu shetani na yeye yupo kutulazimisha kufanya mambo ambayo si mapenzi ya Mungu. Nikikurudisha nyuma kidogo, tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu Mungu akamweka kwenye bustani ya Edeni. Mungu hajamwambia atakufa, bali Mungu alisema siku mkila matunda ya mti ule hakika mtakufa. Lakini kama wasingelikula matunda ya mti ule, kifo leo tusingekuwa nacho. Lakini katikati ya bustani kulikuwa na miti miwili, mti wa mema na mabaya, lakini na kuna mti wa uzima. Mti wa uzima ulikuwa unamwakilisha Yesu, na mti wa mabaya unamwakilisha adui Ibilisi na Shetani. Na ndio maana yule mama aliposogea kwenye ule mti wa mabaya akashangaa kusikia sauti ikiongea, kwa sababu ile miti ilikuwa huwezi ukachagua mema na mabaya na wakati huo huo ukakimbilia kwenye mti wa nini? Wa uzima. Hapana. Ukichagua mti wa mema wa mabaya, basi mti wa uzima haukuhusu. Ukichagua mti wa umaskini, basi mti wa utajiri ambao ni wa uzima haukuhusu.
Na ukichagua mti wa magonjwa, mti wa afya haukuhusu vile vile. Na ukichagua mti wa kufa mapema, mti wa kuishi maisha marefu, na wenyewe hautakuwa unakuhusu. Sasa kwa sababu Mungu ametupa kazi ya kufanya maamuzi, it is a matter of your choice. It is a matter of your choice. Ni chaguo lako. Shetani apigwe asipigwe? Shetani apigwe asipigwe tena? Apigwe. Ongea kwa sauti ndogo, wakati wewe mwenyewe ukijifanya unaongea kwa sauti ndogo, yeye anaongea kwa sauti kubwa, na yeye anapiga. Hebu rudia tena mstari wetu msomaji, ili watu wajue hapo kuna msisitizo. Mpaka Mungu anakushauri, yani mpaka anatuchagulia mpaka jibu. Yaani unapewa hesabu, halafu unapewa na jibu. Halafu mtu kwenye pepa anapeleka majibu ya kinyume, anawekewa kosa. Karibu. Nazishuhudiza.
Mstari wa 19, Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Ndiyo. Juu yenu mliookoka. Hazungumzi na wenye dhambi, anazungumza na wateule. Ehe.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Ehe.
baraka na laana.
Baraka na laana. Ehe.
Basi chagua uzima,
Unaona, anatusaidia mpaka kutuchagulia jibu. Anasema basi na kushauri chagua uzima, ili iwe namna gani?
Ili uwe hai, Wewe na uzao wako.
Ili uwe hai. Komea hapo kwanza. Ili uwe hai wewe na uzao wako. Unajua wakati mwingine tunaombea hata uzao wetu, Mungu ulinde, Bwana wafanye hivi wafanye, kumbe ulitakiwa uchague tu uzima. Ukichagua uzima automatically mpaka wale unaowazaa na wenyewe wanakula matunda ya nini? Ya uzima. Haleluya. Lakini kwa sababu tumevuruga sisi wenyewe, tunajikuta sasa tunataka kuziba viraka mbele ya safari, wakati matairi yetu yakiwa yanapata pancha. Sasa shida ya pancha njiani, utafika mbinguni ukiwa umechoka. Na wengi wanafika ndimi zikiwa nje, wananing'iniza kama mbwa. Yaani umesoteshwa kwa ukweli mpaka mbingu inashangaa kwamba niliyemwita awe mshindi, awe tishio, awe na nguvu, yeye ndiye anafika hapa akiwa ameshughulikiwa mpaka amenyooshwa. Kuwa tuka kipande kabaya. Package ya mabaya inabeba mikosi yote, laana zote na kila aina ya uharibifu. Haleluya. Endelea kusoma mstari unaofuata.
Mstari wa 20.
20.
Kumpenda Bwana Mungu wako.
Hivi ni vigezo sasa vya mtu aliyechagua uzima. Namba 1, lazima umpende sana Bwana Mungu wako. Na hata kwenye ile amri 10 za Mungu inasema, amri ya kwanza inasemaje? Simpende Bwana Mungu wako. Sasa na hapa anakuonyesha mtu aliyechagua uzima anampenda sana Bwana Mungu wake. Ina maana hata ibada hakosekani, labda kwa sababu maalum. Haleluya. Yaani kwenye matoleo yote hakosekani, labda ni kwa sababu nini? Maalum. Hata kwenye semina ya mchungaji anayoitangaza hatakosekana, labda kwa sababu ya maalum. Haleluya. Sasa mtu anayempenda Bwana Mungu hapendi kitu chochote, yuko tayari kwa linalofaa na lisilofaa, ili mradi linamhusu nani? Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi kidogo. Karibu msomaji. 20.
Kuitii sauti yake.
Kuitii sauti yake. Yaani unampenda Bwana Mungu halafu unaitii sauti ya kwake. Ziko sauti nyingi duniani, lakini sauti ya uponyaji, sauti ya muujiza, sauti ya kuinuliwa kwako, sauti ya maajabu ambayo ungeyatarajia kutoka kwa Mungu inatoka kwa Mungu. Lazima uitii sauti yake. Na sauti ya Mungu, Mungu hazungumzi, anatumia watu wake kama sisi. Yaani hapa ninapoongea ni sauti yake yeye anaongea. Ukiitii utapokea, usipoitii hautapokea. Yaani ni two way traffic. Kutii iwe ya kwako, kukataa iwe ya jirani yako. Yaani kile kifungu unachokikataa wewe kinapokelewa na yule aliyekipokea.
Hakitafanya kazi kwako. Lazima uitii sauti yake. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa vitu vyako vyote. Halafu hii uitii sauti yake. Hiyo ni ya pili. Ya tatu,
Ya tatu, kushikamana naye.
Sasa kitu kilichoshikamana naweza kutolea mfano wa nini? Labda wa baba, mama na watoto, si wameshikamana eh? Wako kwenye covenant, family covenant, wameshikamana. Lakini pia kuna mume na mke eh? Wanapaswa kushikamana. Kikuta washikamani, ndo ndoa ina mgogoro pale sasa. Lakini wakiwa wameshikamana wakawa kitu kimoja, maana yake wewe na Mungu Baba mnakuwa kitu hiki kimoja. Wewe unakuwa ndani yake na yeye ndani yako. Sasa ukishikamana na Mungu ambaye ndiye mtoa uzima, utatishiwa nyau tena ya afya yenye mgogoro? Hapana, unaiambia tu wewe, nipishe nipite, kwa sababu sio saizi yangu, sio viwango vyangu, nilishatoka humo, sasa niko kwenye viwango nini vingine. Haleluya, haleluya! Piga makofi tena kwa hiyo Injili. Twende sura ya 30 mstari wa 15. 30:15. Sura ya 30:15. Ukisikiliza vizuri haya mafundisho ya Kifo Lazima Kife, nitakwambia utawazika wengine, wewe ukiendelea kuwa hai duniani. Haleluya. Karibu msomaji.
Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15.
Inasema Ndiyo.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
uzima na mema,
uzima na mema,
na mauti na mabaya.
Na mauti na mabaya. Angalia, nimekuwekea hivi vyote mbele yako, uzima, mema, mauti na mabaya. Ehe.
16. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako,
Unaona, anarudia tena ya pili, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako,
kuenenda katika njia zake,
Namba mbili, uenende katika njia zake,
na kushika maagizo yake,
Halafu tatu, ushike maagizo yake na amri zake na hukumu zake,
na amri zake, na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Ili upate kuwa hai jamani, na kuongezeka.
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
Na Bwana Mungu wako akubariki wewe katika nchi unayoingia kuimiliki. Huo ni mstari wa ngapi?
16.
16, 15 mpaka 16. Unaiona ilivyoshiba? Rudia tena, kwa sababu nywele ngumu ni wagumu wa kusikia. Tunarudia tena kwa sababu nywele ngumu wanasikia mara tatu, mara nne, mara tano. Rudia tena kusoma, msomaji.
Angalia, nimekuwekea leo mbele yako
Angalia, leo nimekuwekea vitu mbele yako unayemsikia, uzima na mema,
uzima na mema, na mauti na mabaya.
Halafu humo ndani ya hiyo package kumbe kuna mauti. Mauti sio ndo amebeba kifo? Ehe, na mabaya. Mabaya si ndo maisha magumu humo, karaha pamoja na mambo mengine usiyoyataka, unajikuta unashangaa tu hivi mambo yanakwendaje? Yako kwenye package bwana, na ni chaguo lako. Ukiyaona yameenda ndivyo sivyo, ulichagua. Usimlaumu mtu kwamba yamekujaje. Na mara nyingi shida tulionao wanadamu ni kupenda kunyoshea mtu nini? Kidole. Na hii ndio kesi. Ukimnyoshea mwingine kidole, maana yake wakati kesi ni ya kwako, tatizo ni la kwako, wewe ndiye uliyetakiwa kulisolve, halafu unamnyoshea mwingine kidole, maana yake hilo tatizo umeliweka nini? Kando, maana yake liendelee kukutesa mpaka utakaponyooshwa. Lakini ukishagundua wewe ndiyo tatizo, utachukua hatua ya kulitatua nini? Tatizo. Lakini ukimnyoshea mtu kidole, asingekuwa yule, asingekuwa mama yangu, asingekuwa baba yangu. Unajua hata maisha haya tulionayo tumenyoshea vidole watu wengi sana, na wengine mambo yakagoma hata ndani ya ndoa. Kama mabinti fulani hapa, yeye ameshuhudia mema na mambo ya ajabu anayomtendea Mungu, lakini kuna wengine wanapitia mazito na magumu, hawawezi hata kuzungumza, lakini wanahisi ni mtu. Ndio unaweza ukakuta hata kwenye migogoro ya ndoa, mume anamnyoshea kidole mke, mke naye anamnyoshea huyu, ndani mtindo ule ule wa Adamu. Adamu alimnyoshea kidole nani?
Sasa Mungu anamuuliza Adamu, bwana we umetenda nini? Hebu eleza. Akasema si hii namba ulionipatia. Hapo ndo tatizo linapoanza. Tunapoanza kutaka kushughulikiwa ili Mungu atuponye, tunanyosha vidole kwa watu wengine kwamba singekuwa fulani mimi nisingetenda hiki. No, Mungu anajua ulikuwa na akili timamu, wala hata kama ulimteremshia mtu suruali, hakuna malaika aliyeiteremsha suruali yako, ni wewe mwenyewe na mikono yako ulishusha.
Amen. Amen.
Vile vile kwa wanaoteremsha siketi kwa wanaume, ni yeye aliyeshusha wa kike.
Hiyo kweli baba.
Kama mwingine amekushushia, si ni wewe umemruhusu kwamba bwana, hebu toa msaada, hivyo vitu viondoke huko, sherehe zingine ziendelee.
Eh.
Hayo matatizo kwa nini yakitokea unataka kumlaumu malaika? Alikusaidia kutoa? Na nani alikwambia kama malaika na yeye ana nguo? Kwanza hajui hata hilo zoezi, kwa sababu yeye ni roho, hawavaaji hata nguo. Sisi ndo wenye kesi hiyo, kwa sababu tuko kwenye mwili. Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Akiwa chumbani, akiwa kwenye nguo zetu, akiwa kwenye viatu vyetu,
Apigwe. Apigwe. Apigwe.
hata wasiosema tutampiga tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hali hizi jamani, hebu turudi tuangalie ni wapi tulipoangukia, turudi tukatubu na kutengeneza mambo yetu ya nini? Ya kwanza.
Amina.
Unajua mtu alipookoka, unajua alipookoka alimpenda sana Mungu, alitamani sana hata maombi, alitamani sana hata ibada, lakini kadiri safari ilivyoendelea ndivyo alivyoendelea kurudi nyuma zaidi. Anakuja kanisani kama picha, lakini ndani yake uzima umekatika, imebakia mauti. Na ngoja nikwambie, hata ugonjwa hauanzii kwenye mwili kama tatizo la huyu baba. Hiyo ni kesi inaanzia rohoni. Na kwa sababu Mungu ni roho, sisi pia tunapaswa kuanza kutengeneza mambo ya nyumba yetu yaliyoko wapi? Rohoni, ili nje huku mwili huu tuambukize nini? Uzima. Kwa sababu roho ndio itiayo nini? Uzima. Mwili haufai kitu. Sasa watu wanashughulika na mwili zaidi kuliko kushughulika na roho. Sasa huo mwili unaoshughulika nao ukigonjeka, hautanyoka, hautatiwa uzima mpaka utakaporuhusu roho yako ifanye nini? Itie uzima. Piga makofi kidogo kwa hiyo. Matatizo haya tunayapata sisi wenyewe, tunachagua wenyewe. Lakini toka mwanzo Mungu hajawahi kumuumba mwanadamu akamchanganyia na package ya kifo. Alipotuumba alitaka tuishi maisha nini? Marefu, tuishi milele. Sayari hii ya dunia haikuwa ya shetani, ilikuwa ni ya sisi binadamu.
Amen.
Mmenipata vizuri?
Amen.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Shetani alikuwa na makao yake, akachemsha, akafukuzwa. Lakini sisi tulifukuzwa hapa kwenye nchi yetu?
Hapana.
Lakini yule mpangaji aliyevamia nchi ambayo haikuwa yake, tukaamua tena na yeye kumpa mamlaka. Eh bwana, tawala haka ka nchi kawajinga. Sasa Mungu akachungulia akashangaa, ha, huyu aliyefukuzwa kwenye serikali yake kule tena amemkabidhi serikali. Na Adamu alimkabidhije? Amemkabidhi alipokubali kula nini? Tunda. Tayari dunia ikafanya nini? Ikatekwa. Ilipotekwa, aliyekuwa na control sasa anabakia ni Mungu au ni shetani?
Shetani.
Na Yesu alipokuja duniani hakutambua kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hivi unaitwaje wa baba yenu Ibilisi kama huyo Ibilisi hamjampokea? Na dunia ikawa kwenye miliki yake. Mpaka leo waganga wa kienyeji wanawapigia watu ramli wakiwaambia watakwenda kupata madini ambayo yanamilikiwa na shetani, wakati shetani hamiliki chochote. Lakini kwa sababu ya ujinga wa watu, basi shetani anaendelea kujifanya mmiliki, kwa sababu waliotakiwa kumiliki wanaendekeza wenda wazimu.
Hiyo kweli.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Sasa kama unaendekeza wenda wazimu, utatembea na ndala mpaka upasuke nyayo zako.
Miaka 100.
Tatizo sio la Mungu, tatizo ni la kwako. Uliyepewa nchi hutaki kutawala, sasa utatawaliwa. Uliyepewa nchi hutaki kumiliki, sasa subiri, utamilikiwa na mtu mwingine. Na ndio unakuta tumekaa hapa tuna magepu hayo. Unaishi hapa unatawaliwa, unaishi hapa lakini unamilikiwa. Kwa nini umilikiwa wakati wewe unatakiwa kumiliki? Wakati wewe unatakiwa kutawala? Utatawalaje wakati Bwana wa uzima umepishana naye? Kama umepishana na gari la mshahara, utapokea mshahara?
Umepishana gari la uponyaji, utapokea muujiza? Hakuna. Haya mambo yanahitaji tukatae hata kufa mapema, tukatae kwa vinywa vyetu. Haleluya! Kama ilivyo kuukataa ugonjwa, ndivyo ilivyo hata kuukataa kuzaa kwa kujifungua, hata kwa kutumia nini? Visu. Mbona nyumbu kule porini wanafyatua tu huko wanatembea, wao wanaishi dunia gani?
Ya milele.
Angalia hata korona hii inayotembea, nyumbu wanavaa barakoa?
Hapana.
Mwelewe kuna mchezo wa Ibilisi anaufanya kwa ajili ya kuchezea watu ambao ni bongo lala. Narudia tena, hizo bongo lala haziko nje tu, hata kanisani humu wamejaa, hawavumi lakini wapo.
Kama wote.
Sasa kama tumejaa, kwa nini tusipigwe na adui? Kwa nini tusionewe? Kwa nini tusiwe na magonjwa? Je, magonjwa ni haki yetu? Hapana. Mliwahi kumwona Yesu amelazwa? Hapana. Uliwahi kusikia Yesu ametundikiwa diripu, wanafunzi wake wanamfuata ili wakamtia moyo akiwa anadundika ndui ndui ndui? Hapana. Lakini leo wanaolazwa makanisani si ni wengi Kambu tu kenye kilo hata kilo hakafikishi, kadogo kuliko wewe, lakini kanaweza kupeleka kitandani, na ukileta za kuleta kana kukiri, kana kuua.
sana?
Ni aibu kuuawa na mbu. Tuoneni aibu kuuawa na mdudu ambaye hata ukimkanyaga tu kidogo yeye anarudisha namba. Tuone aibu. Lakini kwa sababu watu tumewapa maadui tumewapa nafasi, acheni na mbuzi washughulikie. Kwani watu hawadedi? Asilimia kubwa si ni malaria?
Malaria.
Angalia vizuri tu kwenye Afrika, asilimia kubwa ugonjwa unaoua ni malaria. Ndio namba 1. Muuaji mkubwa, kitendea kazi cha ibilisi ni nani? Narudia tena, muuaji mkubwa na kitendea kazi cha ibilisi ni nani?
Mbu.
Uliwahi kumkemea mbu kwenye maombi yako?
Amina.
Uliwahi kumkemea mbu kwenye maombi yako na kukemea mbu, toka na ushindwe kwa jina la Yesu. Mizinga yako ipeleke kwa jirani, mabomu yako uyapeleke kule, mimi nimeyakataa. Anabakia mbu wa kawaida ambaye amekuja kukuimbia pambio, lakini hana kitu kwako. Acha nyimbo aimbe, lakini hawezi kuacha malaria, kwa sababu ndani ya chembe chembe ya damu yako umeibeba damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo ambayo haiambukizwi. Basi ukiona umeliwa na ukaambukizwa, jiulize, nina damu ya Yesu au nina damu ya ukoo? Utaelewa sasa una damu ya Yesu au una damu ya nini? Ya ukoo. Niliwaambia tutakula mifupa mikavu kidogo hapa, kwa hiyo lazima uvumilie kidogo.
Amina.
Mahubiri ni magumu, hata hayana sadaka za haraka haraka kama za Jumapili iliyopita, kwa sababu ni nyundo. Nyundo huwezi ukaipelekea chochote.
Amina.
Na mimi nataka tu mkubali ni wakamue jipu bila nini? Ganzi.
Amina.
Kwa sababu hapa tulipo wengine ni marehemu watarajiwa. Naongea na wenye afya wachache na marehemu wengi zaidi.
Amina.
Nikizungumza hayo ujielewe kabisa. Marehemu ni idadi kubwa, wenye afya ambao wanasubiri kuishi ni wachache.
Amina.
Sasa nipe sikio lako ili marehemu pia tukawatoe kwenye hali ya kufa, wabadilishie gia wapi? Angani. Warudi kwamba maisha yana wahusu. Maisha ni yako, tena yanakuhusu. Piga bega la jirani yako mwambie maisha yanakuhusu. Ina madhabahu mbili. Kuna madhabahu za Mungu na madhabahu za shetani. Makuhani wanaotenda kazi kwenye madhabahu ya shetani, mganga wa kienyeji na mchawi ndo nabii wake.
Amina.
Umenielewa vizuri sasa?
Amen.
Mganga wa kienyeji ni kuhani, ndiye anayetoaga dhabihu. Unapeleka kakuku, anakachinja, anatoa sadaka, halafu wanaanza kutafuta ugonjwa wao kwenye kuku, sijui umepita kushoto, huo huo umekuja kwenye kikwapa, umepita sijui wapi. Ni uongo mtupu. Lakini kwa Yesu, sisi watumishi wa madhabahu ndio makuhani wenu sasa.
Amina.
Na madhabahu ukiamini ukairuhusu neno linalotoka kwa watumishi linageuka kwako kuwa ni sheria. Mchungaji akisema jambo, wewe unasema naipokea kwa jina la Yesu, tena by fire by force. Ukilipokea lile neno linageuka kuwa sheria. Akisema kwa jina la Yesu pokea, halafu wewe unasema napokea kwa jina la Yesu, tayari umeweka muhuri. Halafu subiri matokeo baada ya siku moja, mbili, tatu, unashangaa uzima umetirika ndani yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Neno la Inageuka kuwa sheria. Kwani tunapotoa pepo, pepo toka. Kwa nini mapepo wanapiga kelele? Kwa sababu hatuwaombi wakae, wala hakuna nafasi ya kubaki. Tunawaamuru. Kuamuru maana yake ni sheria ya lazima, hakuna makao, toka. Sasa tungeweka msisitizo huo huo kama tunavyotoa pepo, hata mauti unaweza ukaitoa kwa msisitizo huo huo, ugonjwa unaweza ukautoa kwa msisitizo huo huo, umasikini pia tunaweza kuutoa kwa msisitizo huo huo. Lakini badala yake tunatafuta na maandiko ya umasikini. Heri walio masikini, maana mbingu ni yao. Nani alikwambia? Amesema heri walio masikini wa nini? Wa roho. Sio masikini wa shekeli, sio masikini wa nyumba, sio masikini wa kukosa gari. Anazungumzia masikini wa roho. Ukiwa maskini wa roho, hata kama umejenga gorofa, gorofa lako si lolote, si chochote, bali roho yako ndiyo lolote, ndiyo chochote, ndiyo mali. Na maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haisemi linda sana gorofa lako, haisemi linda sana nyumba yako, haisemi linda sana kazi yako, haisemi linda sana mkeo wala watoto wako. Haijasema hivyo, imesema linda sana moyo wako, maana ukiulinda huo moyo ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Lakini kwenye nyumba yako haitoi chemichemi. Nyumba yako inategemea chemichemi ya uzima kutoka wapi? Ndani yako. Piga bega la jirani yako mwambie linda moyo wako mpendwa. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Na ukiona mtu asemi na mtu, we mwambie tu wewe ndo mchawi wa kanisa hili. Kwa sababu wachawi ndo shughuli zao. Mchana wako likizo, usiku wako kazini. Unafikiri mchana ndo wanapangaga majeshi, usiku tukampige nani? Kwa sababu shughuli yao ni ya gizani. Sisi shughuli yetu ni ya nuruni. Mungu alipotupa dunia akatupatia na mani. Leta hiyo Biblia yako. Akatupatia manyu. Manyu yenyewe ni nini? Hebu wenye simu nyoshe simu zenu juu. Nyosheni simu zenu juu. Juu. Mwenye simu nyanyua simu yako juu. Aha. Kuna wawili tu watatu hapa wenye simu, wengine hawana. Sijakwambia uifungue, uinyoshe, toa uinyoshe. Unaogopa haitakiwi ndio ifunguliwe, lakini nyosha. Tumeona? Haya, wenye Biblia nyosheni juu. Aha. Sasa Ali ambaye hana Biblia lakini ana simu, akauze simu anunue nini? Biblia. Pigia makofi Bwana Yesu. Kwa sababu nini cha maana kati ya simu yako na Biblia?
Biblia.
Kwa sababu hii ndiyo manyo ya dunia. Ukitaka kuishi, dili na hii. Ukinunua simu unapewa ka kitabu kanaitwa manyo. Ndio unaanza kusoma. Ukitaka kufanya nini message, fuata utaratibu huu. Ukitaka sijui kuchat, fuata utaratibu. Ukitaka na maisha yako hivyo hivyo. Ukitaka maisha marefu, fuata yamo humo. Ukitaka mme, hata kama siku zako zimepitiliza, kwa Mungu waga hatupitilizi. Kwa Mungu ni swala la uamuzi tu. Haleluya. Kwa sababu hata Kalebu alizeeka kabla hajamiliki. Kama ambavyo baadhi yetu tunaweza kuwa tumeenda umri lakini hatujamiliki vitu vya maana. Huna gari, huna nyumba, bado umepangishwa, umefanya nini? Hii sikuvunje moyo. Kwa Mungu ukirudi kwenye imani, iwe asubuhi inawezekana, iwe mchana inawezekana, iwe jioni inawezekana. Sasa manyo hii ndio inakupa utaratibu wa maisha. Ukipishana na hii dunia utaiona ya ajabu sana. Nakwambia ukipishana na manyu hii dunia utaiona ya nini? Ya ajabu. Utakwama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Siku moja tulikuwa mahala tukalishwa sumu wachungaji 12. Bwana akanionyesha, nikasema na wachungaji, kwenye mapaja haya ya kuku wapendwa, tumepigwa sumu. Sasa shida watumishi tukiwaga pamoja sijajua ni nini, kunakuwa na kutokuaminiana sana. Sasa wakanitazama wakasema, huyu nadhani amekula mboga siku nyingi za majani, sisi acha tule kuku. Watu wanakamata tu vipaja. Na mimi sio kwamba sikula, na mimi nilikula huku nikijihami, kwa sababu kila mbuzi anakula majani kwa urefu wa nini? Sasa tumemaliza tukula, shughuli ikaanza kwenda chooni.
Na choo chenyewe ni kimoja tu cha wachungaji. Kwa hiyo inabidi watu wameshavulia makoti ndani ya chumba, anatoka na kashati. Wengine ikashindikana hata shati, ikabidi wanavua mpaka hii ya juu, anabaki na ka t-shirt kandani. Sasa mchungaji, vipi? Nami najisikia karaha ni kama nife. Ambia, hebu sogeni huko waumini, msituzunguke zunguke. Na mimi nimetulia, lakini pamoja na kutulia na mimi tumbo likaanza. Kwa hiyo na mimi nikajipanga foleni kwamba unapoingia donoa kidogo, achia na wenzio. Sasa mazingira haya ni magumu, mliyataka wenyewe, sasa acha tushughulikiwe. Mimi niliwaambia tumepigwa, halafu mkaendekeza njaa zenu. Unajua wakati mwingine ibilisi anatunasa kwa tamaa zetu. Una hamu sana ya kula paja la kuku, kumbe adui ameliwekea unga. Sasa shauri yako, kutokana na appetite ya kikwapa cha kuku unaondoka. Yaani hizi tamaa zetu ndo zinazotumaliza, na Mungu wako anashangaa kwa sababu fulani vipi amekufa? Ha, kafaje? Alafu Mungu anarudi kwenye TV, chwa chwa chwa. Ehe, wewe Michael huyu ilikuwa felini, wanakuta una miaka 80 mbele hujaimaliza. Sasa wanashangaa, sasa amekujaje ghafla? Na unaweza ukaenda mbinguni ukashangaa hawana time na wewe. Wanaendelea na shughuli zao. Hapa nimekuja wapi? Kwa sababu ili wawe na time, tarehe yako ikifika utakuta maandalizi ya kupokelewa. Kwani baba mchungaji hapa hatangazi harusi? Sikatangaza mara ya kwanza, atatangaza na mara ya pili na ya tatu, na mbinguni wanatangaza, na atangaza mara ya kwanza. Kuna namba moja ya hatari duniani inakaribia kuja. Ni nani huyo? Haleluya! Hiyo namba uwe wewe. Yaani usiingie mbinguni ikiwa imeshangaa shangaa. Ingia mbinguni ikiwa unashangaa, kwani ni nani huyo? Hafu unatembea kwa mwendo wa madaha kwa jinsi shetani ulivyomshikisha nini? Adabu. Unawaona wateule walioko kule wanapiga tu makofi. Hebu tupige kidogo. Yaani unajisikia kama kaharusi kengine kapya. Unashangilia, unasema na wingu la mashahidi wengi. Utajisikiaje? Very proud. Utajisikia vizuri sana, kumbe mbinguni kuzuri hivi. Si wote wanaenda hivi. Na nikwambie sasa siri kama hujui. Ukifa kabla ya wakati hauingizwi kwenye makao ya wenzio. Unawekwa kwenye ua wa nje. Unaona kama hapa tulivyokaa, huko nje kuna ua mwingine. Wewe unakomea huku, huku hujui kinachoendelea. Mpaka miaka yako itakapofanya nini? Itakapotimia ndo wanakufungulia geti kwamba aliyekujaga ghafla akavamia mbinguni, wakati wake sasa wa kumruhusu akutane wateule wenzake umefika. Na kwa sababu kuna mateule mengi yamekufa kabla ya wakati, mtakutana nayo kwenye uo wa nini? Wa nje. Kila mmoja akisubiri. Haya, twende kwa wale wanaokufa duniani halafu hawajaokoka. Nini kinatokea? Shetani naye anajua muda wa mtu kutoka. Ndio maana hata walipokutana Yesu hawakumwambia umekuja kututesa kabla ya nini? Unafikiri yeye hajui? Wakamkamata Yesu akasema ni kweli, sio wakati wenu wa kuwasotesha. Ndio maana akawaruhusu wale pepo waingie wapi? Nguruwe. Sio wakati. Na hata muda wako nao una wakati. Wanaokufa duniani halafu hawajaokoka, nini kinatokea? Wengi hawaendi hata huko kuzimu. Sasa wanabaki duniani, wanageuka kuwa mapepo. Narudia tena, wanageuka kuwa nini? Kibwengo. Akishakuwa kibwengo, ndio yule anayemtokea mara babu, mara bibi, mara nani. Hawa wanaokutokea ni hawa wanaokata misele duniani, hawajaendaka kokote. Sasa huyu anayekata misele nilikuwa naye leo chumbani, huyo hajaendaka. Na hata kwenye kuwaombea watu wengi humu, tunapopiga ndumba na kuzirusha za mizimu ziondoke, mizimu si ni family spirit, si ndo mapepo ya ukoo ulikotokea? Sasa hayo ndo yanamsotesha mtu, yanakukamata kamata, kwa sababu walikufa kabla ya miaka yake haijaisha, ule umri ambao haujaisha, ndio anapiga misele duniani. Mara yuko kwenye miti, mara yuko kwenye nini, kageuka kuwa kibwengo. Na sisi kwa jina la Yesu tunatoa vibwengo wa aina yoyote ile. Haleluya! Sasa piga bega la jirani yako, unataka kugeuka kuwa kibwengo au unataka kuwa kama malaika? Lazima ulielewe hilo somo.
Kwa sababu hata Yesu alisema kule mbinguni tutakuwa kama nini?
Malaika.
Lakini ukiikosa mbingu unageuka kuwa nini? Kibwengo. Na mwisho wa siku kanisa la EAGT hapa panaitwaje? Kisewe. Watakutoa. Watakutoa kwa mwendo kasi.
Amina.
Wanakutoa kwa mwendo kasi. Kwa jina la Yesu, toka kibwengo. Toka wewe mizimu. Toka. Anasema jamani, mimi sio mizimu, mimi ndio baba yake. Anambia baba asiyeonekana ni kibwengo, na sisi tunakwambia kwa sababu hauna mwili, toka. Umeipata hiyo sasa? Sasa kama unataka kuwa kibwengo, endelea kuwa unachezea mambo ya Mungu. Tutakuja tukufukuze na wewe kwa jina la nani? La Yesu. Tena tunakwambia utoke mfululizo. Atoke nini? Mfululizo. Kwa jina la nani? La Yesu.
Kifo cha paka.
Ngoja nikimbie na muda wangu nikaumalize, ili niwaache wafu wakazike wafu wao, na walio hai waendelee kubeba nini? Uhai wao. Ni ishu ya kuchagua tu. Kwani kama hivi tumekuja hapa karibia wote hatuna magari, si tulichagua kutembea kwa miguu? Sasa tuwalaumu na Mungu, malaika au mashetani? Hapana, hata mashetani sometimes na wao wanasema, hey, kwani mimi ndo nimekunyima gari? Bwana, achana na mimi. Wewe mwenyewe ndio umechagua kusepa. Kwa nini? Kwa nyayo. Naendelea kuimba Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, amen. Yoko jamani, tutafika mbinguni tumechoka. Hebu tutafuteni maisha ambayo Mungu anayataka tuwe nayo, wapendwa. Haleluya. Kwenye somo gumu kama hili huyu mama ameweza kuleta angalau ya soda. Ni hatari sana. Mungu akubariki mpaka ushangae na ukijifungue kwa raha na mstarehe. Pigieni makofi hata. Maana nywele ngumu hata kushangilia wengine wakifanya mazuri na yenyewe ni tabu. Anamwambia Joshua, anambia hapana, na utaka mlima wangu. Joshua anamshangaa anasema, kwa umri huu ndugu yangu naona kwa sababu kupata mlima ni vita. Sasa wewe unasema unautaka mlima wakati umeshakuwa mzee. Akamwambia kwa nje ni mzee, lakini bado ndani nina nguvu kama za nani? Za kijana. Kumbe nguvu zetu waga hazizeeki wapendwa. Ni huku tu nje unaonekana umechakaa, lakini ndani unaendelea kufanywa upya, unaendelea kuwa kijana, unaendelea kuwa shujaa ambaye ukipewa nafasi ya uwanja wa vita utapigana na utarudi umeshinda.
Amina.
Kama uliwahi kushinda ukiwa kijana, utashinda ukiwa baba na utashinda ukiwa mzee. Lakini kama uliwahi kushindwa ukiwa kijana, endelea hivyo hivyo, utaendelea kushindwa ukiwa baba na utashindwa ukiwa nani?
Mzee.
Unajua hapo tulipokula sumu tulibaki wangapi? Siku hiyo hiyo jioni wachungaji 8 walikufa. Kwenye 8 kwenye 12 tumebaki wangapi? Ha? Na siku hizi kwa sababu waombeaji wa kufufua ni wachache, ukirudisha namba tu utasikia para panda nitali. Yaani kanisa nalishangaa sana mimi. Kwa nini hakuna zoezi la kumrejesha huyu mtu? Hakuna maombi kama ambavyo mtu ukirukwa na kibwengo hapa tutakuachia?
Hapana.
Hata kisipotoka leo tunaamua kuweka kambi la kushughulikia mwenye kibwengo mpaka kibwengo kitoke, hata ikibidi wiki nzima. Lakini dedi basi. Rudisha namba uone kina nani wataweka kambi kuhakikisha unarudisha uhai. Utasema kwa Bwana alitoka na mavumbi anafanya nini? Hii shortcut shetani ametuingiza mahala sio pazuri sana. Maana yake hata kanisa liko kwenye mtego, linateswa na nini? Na mauti. Na hii spirit ya mauti lazima tuikomeshe.
Amen.
Wa mwisho alikuwa rafiki yangu ambaye alikuwa ameoa hivi karibuni tu, mke wake ndo ana mimba ya kwanza. Nikamtembelea jioni tulipotoka kwenye ile sehemu, nikamwambia umesikia wenzetu wamerudisha namba? Akasema yani hata nawaza sijui unafuatia wewe. Akaitumia lugha akaileta kwangu. Nikamwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Yani mimi nifuatie? Alafu nani aishi? Jamani, maisha ni matamu, lazima tuchague kuishi. Life is so sweet. So lazima tuchague nini? Kuishi. Nikamwambia hafi mtu, ataishi mtu. Ila nilipomtembelea nikakuta anajisaidia chooni na mkewe anamshikilia mikono huku. Nikachungulia akasema, umefikia level hii? Na kesho yake bahati, sijui niite bahati nzuri au mbaya, alikuwa amenikaribisha kwenda kuhudumu kwenye kanisa lake Mwanza pale.
Nikamwambia hii hali niliyoiona, msipochukua hatua kuna uwezekano tukasikia mambo mengine. Nikatoka. Kweli kesho yake mimi napitiliza kanisani kama hapa, nakuta mchungaji hayupo. Na mpaka ninapewa madhabahu. Niliposimama tu, Roho akaniambia, ndugu yako ameshatangulia mbele ya nini? Ya safari. Nilipolijua lile, nikawauliza kanisa, wazee wa kanisa, kiongozi wa vijana yuko wapi? Wakati nasema hivi, kiongozi wa vijana naye ndo anarudi, kumbe ndo alikuwa kwa nani? Nilipomtazama miondoko, unajua hata tembea ya mtu aliyefiwa na yenyewe inakuwaga ni kufiwa. Kifo, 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 kifo. Mwangalie tu hata kabla hajasema, nilipocheki, oh, nikathibitisha nilichokiona. Kaona ngoja tumsubiri. Alipofika akapitiliza madhabahuni akaninong'oneza, baba yetu hatunaye tena. Nikashtuka kidogo, ila nikajikaza ili waumini wasinishangae. Kasema jina la Bwana libarikiwe, pigeni makofi, makofi kidogo huko. Wakapiga makofi. Zimeendelea. Kwa hiyo tayari hivi tunavyoongea yuko moto Bugando. Nilipata hasira sana siku hiyo, nikapata hasira sana. Unajua urafiki, hata Yesu alimfufua Lazaro kwa sababu alikuwa rafiki yake. Wewe kama una urafiki na mchungaji, ukirudisha namba watasema tu mavumbini ulitoka na mavumbini unaenda. Urafiki unakusaidia kwamba wakati wa tatizo lolote unapolipata, mtumishi ukimshirikisha atalichukulia nini? Uzito. Lakini kama wewe haujajenga urafiki na mchungaji, watumishi wa Mungu nazungumzia, mimi nawapa siri. Uzuri mimi napita tu jamani, umeelewa eh? Mimi napita nawapa siri, hata mchungaji wenu mnaye hapa, msimchukulie poa, msimzoee eh? Yaani mchukulie kama rafiki. Nafanya mambo mazuri ambayo ukiwa na shida eh? Ukisema tu hata kwa simu anachukulia uzito. Lakini kama hauko design hiyo, atakwambia mwanangu imekwisha, lakini ni ya mdomoni, haijafanya kazi. Mimi nikaenda baada ya ibada, kaenda pale msibani, kakuta ndugu jamaa na marafiki. Nikamwambia huyu bwana tunamfufua. Tukachukua gari kwenda Bugando, tukamwambia yule jamaa anayelinda pale, tukamwambia tunaomba yule mtumishi wa Mungu aliyelazwa huku kama masaa kadhaa yaliyopita, mnatakaje? Maana tulienda bila utaratibu, tunataka kumwombea. Ah, issue ya kumwombea ni huko kanisani. Mlishindwa kumwombea mpaka amekufa, ndio mnataka muombe sasa. Basi hapo tukapigwa madongo, tukarudi. Porudi kule nikamwambia jamani, huyu asipelekwe kwenye mazishi kabla sijaja kuomba. Nilikuwa na kiu ya kunyanyua mtu. Tulitaka shetani tumwaibishe. I say, ndio utaelewa watu waliofiwa huwa hawapendi kukaa na marehemu muda mrefu. Basi kesho yake asubuhi, ndege ya asubuhi saa 1 amechukuliwa kwenda Moshi kutoka Mwanza. Mimi saa 1:30 ndo nafika, naambiwa hivi tunavyoongea ndege inakaribia kule Moshi. Niliwaambia huyu asiondoke bila maombi, sisi tunaomba. Roho akaniambia waache wafu wafanye nini?
Wazike wafu wao.
Na dakika kama za saa 4 hivi tunaambiwa tayari waishamaliza kumzika. Kasema hivi kanisa lina shida gani? Na zile nyimbo nilikuta wanaimba pale, nikamwambia nyamaza. Mnazijua nyimbo za misibani? Hawaimbi nyimbo za ushindi ila za misibani. Sasa kuikata story hii, walikufa wachungaji wote 10. Tulikuja kubaki wangapi? Na huyo wa pili ilibidi akimbilie kwenye chumba changu kimoja tu, nilikuwa nakaa Nyamanoro. Akasema ndugu yangu, kama utadedi basi tufie wote hapa. Kaambia tulia, uone mkono wa Bwana. Mpaka leo yupo anaishi kwenye gezi mwana. Haleluya. Lakini hiyo juzi juzi tu nikiwa da hapa nikapigwa sumu nyingine na wachungaji wengine. Unajua adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui za watumishi ni watumishi wenzao, na adui za washirika ni washirika wenzao. Umenipata vizuri? Nikapigwa nyingine tu hapa juzi juzi. Nilipewa kula tu muhindi. Muhindi tu umechemshwa. Na ni mtumishi wa Mungu amekukaribisha. Kumbe na tulikuwa tumehudumu naye mahala fulani. Sasa mimi sikujua kama mimi nilipata kibali zaidi kuliko yeye, sasa ikampa wivu.
Kwa hiyo akaona dawa ya wivu ni kumdedisha yule mhubiri. Akasema, kwani kwenye kazi ya Mungu tunashindana? Si kila mmoja apasue tu kuni zake kwa nguvu na uwezo wake anaoweza kupasua.
Amina.
Lakini baadaye huyo mtu akanipigia na simu, akanieleza kwa nini alifanya hivi. Ni mawivu ya kazi. Na hata hao waliotupiga mwanzo ni askofu mmoja ambaye na yeye ni marehemu sasa. Unakuta mtu ni askofu lakini anatembea na wachawi wawili, watatu, wanne. Watu walishaacha kutembea na malaika, wanatembea na nani? Sasa mpigieni Bwana Yesu, nyinyi mna wachungaji wazuri hapa wanamtumikia Mungu. Sasa hata kwenye shughuli hii ya wachungaji, wengine sio wachungaji wa kweli. Makanisani mle kuna wachungaji kibwengo kabisa. Lakini nyinyi washirika muwezi kujua, hamuwezi kuchagua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji anayeweza hata kuruhusu madhabahu yake kama hivi ikahubiriwa na mtu mwingine kama sisi. Nyie hamjui kwenye madhabahu za watu hapa Dar es Salaam kila siku ni yeye. Kama hayupo ataweka nini? Anaweka CD. Wa Kristo mnakaa mnasikilizaga hivi. Hata wazee wa kanisa hawasimamagi. Lakini hii si mmeona ibada ya kwanza ile samehubiri mzee hapa chini. Zipo madhabahu Dar es Salaam hivi. Maana yake zile ni madhabahu za maagano. Sasa nyinyi endeleeni tu kwenda mkakanyage mafuta, mkaoge mapipa, mkanawishe sijui nini. Mtaning'iniziwa hata debe la maji, lakini unatoka na magonjwa yako. Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Sasa nikiwa mbele kule Sengerema, nimeenda semina moja nikakuta mchungaji amefiwa na mama mmoja. Ambia basi tuahirishe semina. Akasema tunaendelea. Bahati nzuri wakasema tunazika, wewe utaendesha mazishi, wewe mgeni. Nikamwambia hapana, hiyo kazi nzito, mimi acheni nirudi. Wakaning'ang'ania, basi baki wewe utahubiri nini? Neno. Nikasema leo mziki mwingine huu. Na mimi niliposimama kuhubiri neno nikafungua pale ilipoandikwa mimi ndimi ufufuo na nini?
Na uzima.
Na yeyote anayekuja kwangu anaweza akafanya nini? Hata akifa nitamfufua tena siku ya nini? Ya mwisho. Nikasema hata huyu marehemu, bahati mbaya jeneza ndo limekaa hapa na Biblia ndo naifungulia hapa. Kwa hiyo ukitaka kuweka msisitizo ndio madhabahu. Kwa hiyo unakuwa unapiga nini? Jeneza. Hata huyu anaweza akafufuka. Pa, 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 ya tatu nikaanza kuona kutu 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 kutu. Hata mimi nikaruka nikasema, hey, kuna nini tena huku? Ndo wanakuja kufungua, wanakuta mtu ameyatoa macho na wajao wakarudi. Unajua kanisa liko tayari kuzika zaidi, haliko tayari kwenye ufufuo. Kwa hiyo ndio maana wakikukuta hata umeyatoa macho, wanasema, ache, ni mbio. Kwa hiyo watu walikuwa wanakimbia kila mtu. Ambia jamani, rudini, mtu kafufuka. Na yule tumemwombea asubuhi akiwa marehemu alipotoka mochwari, yule mchungaji akanichukua, twende tukamwombee. Tukaenda tukaomba, hatujanywa hata chai. Ilikuwa ngoma nzito, hata kutikisika unyayo hamna. Nikamwambia mchungaji tukanywe chai. Hizi ngoma ni nzito. Lakini cha ajabu kwenye mazishi hapo naendesha misa mimi mwenyewe, ndo anafanya nini? Anafufuka. Unaona mambo ya Mungu sasa. Kwa njia yetu tumeenda hakunyanyuka. Lakini kwa njia ya madhabahu nimezungumza mimi ndimi ufufuo na uzima, yule mama mwenye watoto wanne akanyanyuka kutoka kwa wafu. Pigieni Bwana Yesu makofi. Nikiwa Nasa huku tena kwingine kijijini huku Nasa huko, kakijana ka miaka 8 na kenyewe kalirudisha namba. Lakini Bwana, mimi nimetoka kuchunga na imani yangu ni ile katika kukabeba. Nikasema hata wewe unajua unabeba marehemu alafu unaanza kuongea. Nikwambie mtu wa Mungu, kila kitu duniani kinasikia. Hata Lazaro alipokufa Yesu alisemaje? Alisema Lazaro toka kaburini. Ina maana Lazaro anasikia. Lazaro ni roho, na roho huwa inasikia, wala haifi. Ina maana ilikuwa tu maeneo eneo, halafu Yesu akaiamuru itoke huko kwenye kaburi. Maana yake huyo Lazaro akapitia mwili wake kaburini, halafu afanye nini? Unajua roho ikiingia kwenye mwili uliokufa tayari mwili unakuwa hai. Roho ikitoka mtu anaitwa nani? Kumbe ni mabadiliko tu ya roho kutoka na roho kuingia. Ukisikia ufufuo ni roho imerudi, mtu anafufuka. Ukisikia amekufa ni roho imefanya nini? Imetoka. Sasa nguvu inayopotea kwa kanisa Ni uwezo wa kurudisha roho ya marehemu irudi kwenye nini? Kwenye mwili. Alafu tufanye nini? Kwani Yesu alisemaje? Tutoe pepo tu? Kwenye package ya kutoa pepo alisema pia na wafu wafanye nini? Lakini watumishi wanajishughulisha na hilo? Hapana, tuko kwenye vibwengo na maombi mengine. Mimi nataka tumwamini Mungu anayefufua visivyofufuliwa ili tuwe navyo hiyo nguvu katika kanisa la sasa. Ndio maana ya Kifo Lazima Kife. Kwa nini Yesu alitembea juu ya maji wakati Musa yeye anagawanya maji ili akanyage ardhi? Yesu anakuja akasema, ya Musa ni zilipendwa, mimi sio lazima nikanyage ardhi, naweza nikakanyaga juu ya nini? Mwanaume akatembea juu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo hata sisi ya Bwana Yesu ile tunaweza tukasema kutembea juu ya maji ni nini? Ni zilipendwa.
Amina.
Ehe, viwango vya sasa ni vipi? Imeandikwa. Oh. Hiyo lugha wanaifahamu wachache. Hivi zilipendwa ya Yesu kutembea juu ya maji, ya kwetu sasa hivi ni ipi?
Imeandikwa.
Ehe, imeandikwa ni kufanya nini? Wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya.
Amina.
Hebu nyosha mikono yako hivi miwili. Jaribu kidogo, jaribu kidogo. Kama tai. Ukienda hivi ni kunguru. Nataka kama tai. Kwa mbawa zao watakwenda kwa mbawa zao kama nini? Tai. Ukienda kwa mbawa zako kama tai huwezi kunuka kikwapa. Umenielewa? Lakini ukienda kama kunguru, mahangaiko na mahangaiko, utayaona matokeo humu. Haleluya! Shetani apigwe asipigwe? Sasa wangapi wanataka kuwa tai hapa? Na wangapi wanataka kuwa kama kunguru? Wangapi wanataka kuwa kama simba hapa? Wangapi wanataka kuwa kama fisi? Wewe ukiona hujanyosha tunaelewa ni fisi.
Amina.
Mmenipata vizuri?
Amina.
Tai anamla kuku, lakini tuna watu wenye maono ya kuku, chicken vision. Sasa kama una tabia ya kuku, jipange, kuna siku watakufanya supu. Utageuka kuwa kitoweo. Na kwa nini ufanywe kitoweo wakati wewe ni kiumbe nini? Kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tazama yote ni nini? Ni mapya. Haleluya!
Amen.
Piga makofi kwa hili. Sisi tunayaweza mambo yote. Nini kinatuua? Namba 1 ni dhambi. Dhambi zetu ndio zinazotuua. Namba 2, kutokutii neno la Mungu. Na namba 3, kinachotuua ni nini? Ni huyo Mr. Fresh. Hebu jipige hivi, Mr. Fresh. Wewe na koti lako hutaki hata kupiga tu kwamba Mr. Fresh na unaye hapa. Piga, rudia tena mkono, Mr. Fresh. Aha. Mr. Fresh huu ni mwili. Miili ya watu wengi haijafa kwa ajili ya Mungu. Miili yetu iko hai kabisa. Ndio maana mtu anaishi maisha ya kuigiza. Lakini mwili wako ukifa kwa ajili ya Mungu, huyu mwili akifa, ninakwambia maisha yako utayaona ni ya ajabu sana. Kama nilivyokugusia tu, nyumbu wanajifungua vizuri. Wanadamu huku tunachama kulia mara kushoto. Shetani apigwe asipigwe?
Apigwe.
Twende tusome maandiko mawili ili nimalize. Some maandiko mawili hapa ili nimalize. Mwanzo 2:16 17. Mwanzo 2:16 mpaka 17 inasemaje?
Inasema, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu.
Ndio. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu kwenye bustani, akisema,
Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda yote kwenye mti waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula haya matunda ya mti huo Utakufa hakika.
wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kinachotuua ni kula matunda ambayo tulikatazwa. Na ukitaka kuishi, fata neno linavyosema. Twende tena. Twende Warumi 5:12-21. Warumi 5:12. Warumi 5:12. Kama kwa mtu mmoja.
Warumi 5:12 Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaingia mauti,
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
na kwa njia hiyo mauti sasa ikawafikia watu wote wenye dhambi,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Na wote wakajikuta tumefanya dhambi.
13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni,
Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni,
lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Twende Warumi hiyo hiyo, Warumi 8:5-13. Warumi 8:5. Hebu soma Warumi 8:5.
Warumi sura ya 8 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana wale wafuatao mwili
Inasema, kwa maana wale wanaofuata mwili huyafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho.
bali wale waifuatayo roho Huyafikiri mambo ya roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Unaona, nia ya mwili, yani mwili ulioubeba, tamaa yake na hamu yake ni kufa. Yaani mwili hauna haja ya kuishi, wenyewe unatamani kufa. Nia ya mwili ni mauti.
Bali nia ya roho ni uzima na amani.
Bali nia ya roho yako ni uzima na amani. Kwa hiyo ukijenga roho yako, ukaijenga kiroho, utaendelea kuwa mzima, kwa sababu mwili wako utauambukiza nini? Uzima, uzima na amani. Endelea.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu,
Kwa kuwa nia ya mwili ni adui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
kwa sababu yenyewe haitii sheria ya Mungu. Unaona, mwili hautii sheria ya Mungu. Endelea.
Wala haiwezi kuitii.
Na wala haiwezi kuitii. Yaani mwili hauna mpango wa kutii sheria ya Mungu. Mwili siku zote unataka kuzumalika. Samahani kwa wale msiojua lugha hiyo.
Kufa.
Mwili siku zote unatamani kuzumalika. Mwili wako na roho yako ikifa, mwili wako wote wewe ni marehemu. Na ndio maana tunapishana. Siku ukifa mwili hauendagi mbinguni, unarudi wapi? Kwenye mavumbi. Lakini roho yako inafanya nini? Inarudi kule. Kawaida ni ile ile, ni sawa na samaki ukimtoa kwenye maji ataishi. Ni hivyo hivyo na wewe ukitolewa kwenye mkono wa Mungu utaishi. Unakufa, sio Mungu anayekuua, unajifia mwenyewe. Ni kanuni, ili uishi shikamana naye. Usiposhikamana naye automatically umechagua nini? Kifo. Ukishachagua kifo, kifo maana yake ni mtu kutengwa na Mungu, ni mtu kutokuwa na Mungu, hana Mungu, amekufa angali hai. Kwa hiyo usione hata wanaozikwa leo, kesho na kesho kutwa hawajaanza kufa hiyo tarehe walioambiwa amekufa siku fulani. Unaanza kufa ukiwa hai, na ndio maana nikazungumza hata hapa, naongea na baadhi ya marehemu watarajiwa ambao wameshakufa wakiwa hai, wanasubiri tu tokeo la mwisho ili wapelekwe futi ngapi? 6. Watu hatufi siku hiyo, tunakufa tukiwa tunaishi, tunatembea hivi. Sasa unajikuta unahesabiwa tu dakika chache Ibilisi ametengeneza, au ukapigizwe hata kwenye mweleka, kwenye kabodaboda, halafu mtu anarudisha namba. Lakini watu wamjuao Mungu wao, Biblia inasema watatenda nini? Mambo makuu. Hawatatishiwa nyau, hawatatishiwa kifo, hawatakufa mapema, wataishi maisha nini? Marefu. Injili ngumu, lakini acha tumalizie tu kwa kupeana hivyo. Karibu soma.
Mstari wa 8.
Ndio.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndio. Hawawezi kumpendeza Mungu.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu nyinyi mliookoka,
ninyi hamfuati mwili,
nyinyi hampaswi kufuata miili yenu, Mnapaswa kuifuata roho zenu.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote, asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyo sio wake.
huyo si wake. Endelee.
Twende Yohana 1 mstari wa 4, ambayo naweza kuisema tu inaongelea ndani yake ndimo limo nini? Uzima. Na huo uzima ni nuru ya nani? Ya watu. Twende wa Korintho wa kwanza 15. Korintho wa kwanza 15 ambayo mstari wa 54.
Korintho wa kwanza
15 mstari wa 54. 15:54. Kwa nini tunapeana haya maandiko? Kwa sababu nyere ngumu, lazima umtafutie ushahidi kwamba huu ujumbe wa kufa unakubalika, lazima upate ushahidi. Nataka Biblia iongee zaidi kuliko maneno yangu, ili tujue kwamba kifo kimeshughulikiwaje ndani ya neno la Mungu.
Kwa sababu kinatutesa hata sisi tuliookoka. Badala ya sisi tukitese nini? Kifo. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 54. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
Huu mwili wa kuharibika utakapovikwa kutokuharibika. Ngoja tulia kidogo vizuri mpendwa hapa. Kwa nini watu wanakufa? Kwa sababu hajavaa kutokuharibika. Kwa hiyo kama hujavaa kutokuharibika utafia hata kwenye ajali ya maji. Lakini kama mwili wako umevaa kutokuharibika, endelea, anasemaje Paulo?
Na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
Na huu mwili wa kufa ukivaa kutokufa mapema. Akizungumza kutokufa haimaanishi utakaa na mwili huo milele. No, no, no. Kutokufa mapema.
Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Ule mwili wa kufa ukivaa kutokufa litatimia sasa lile neno lililoandikwa. Inasemaje?
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Rudia tena, mauti imemezwa kwa kushinda.
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Rudia tena, mauti imemezwa kwa kushinda.
Mauti imemezwa kwa kushinda.
Tatizo tulionalo, wateule wengi sio washindaji. Wateule wengi sio washindaji, na makanisa mengi ya jiji la Dar, nimekaa muda hapa nimejionea, tofauti na enzi zetu na tofauti na EAGT ninayoijua toka sisi tukiwa wachungaji ndani ya mission hii. Tatizo la makanisa na watu wa siku hizi wanatafuta kuombewa. Ndio maana hawa jamaa wanaendesha huduma za maombezi wamejaza watu na hakuna mtu anayeshughulikiwa kuokoka. Hawana shughuli hiyo, wana shughuli ya kubakiza nini? Change tu. Hapendwi mtu, inapendwa nini? Change. Umenipata vizuri? Na kwa sababu vichwa vya watu vimekaa hivyo, basi acha wajinga waendelee kufanya nini? Kuliwa. Kiswahili inasemaje? Wajinga ndio waliwao. Mwili wa kifo ukivikwa kutokufa unabadilika. Niwaambie nisiwaambie?
Tuambie.
Si mnajua kabisa kuna mtumishi mwingine, simtaji jina, mnajua alikuwa akihudumia watu wakakanyaga maupako wakaanguka wakafa, si ndio? Kama ni mtu wa Mungu kwenye kesi hiyo alitakiwa afufue nani? Waliokufa. Kwani kwenye kesi ya Paulo wakati anaendesha mkesha hakuna kajambazi kamoja ka kiroho kalianguka kakafa? Someni vizuri ya utiko. Ni jambazi wa kiroho, kwa sababu wewe tumekuja kwenye mkesha halafu wewe unaanza ni kajambazi ka kiroho. Yaani ukiona mtu anasinzia kwenye mkesha ni mjambazi wa nini? Wa kiroho. Sasa alipoenda hivi akarudi hii ya juu hivi, akaenda jumla. Alipoanguka kule akarudisha na nini? Na namba. Amshukuru Mungu alikuwa na watumishi ambao wanakitawala kifo, wana uwezo juu ya kifo, wana uwezo wa kusema juu ya kifo na kifo kikasikia. Paulo alienda akamfufua akarudisha. Kwa lugha gani? Asingemfufua kulikuwa na kesi ya kujibu mahakamani. Huyu kafia kwenye semina yako. Sasa lazima utueleze ulifanyaje hiyo semina mpaka huyu akarudisha namba. Umenielewa vizuri? Sasa kuondoa kesi duniani ni kuwarejesha marehemu. Lakini mwenzetu kafiwa, amefufua hata mmoja. Bado watu hawamfuati kama ana upako. Ana upako wa nini? Sasa watu akili zao hawajui kuchuja mbu na kumeza ngamia. Hatujui kuchagua mema na mabaya. Lazima ujue kwamba hapa hakuna upako, kuna nguvu zingine. Na hamuwezi kujua wengine wanatoa na sadaka za kule walikoenda kuchomoa nini? Upako. Lakini upako wetu unatoka wapi? Juu. Hatuhitaji sadaka. Sadaka yenyewe iliyotolewa ni ya mwana-kondoo, ni ya Yesu Kristo. Akafa ili wewe usife, alisulubiwa ili wewe usisulubiwe, aliteswa ili usiteseke, alinyanyaswa ili usinyanyasike. Na kwa namna hiyo hiyo walimnyang'anya hata kanzu yake na joho, ili mali yako, nyumba yako, fedha yako na kila kitu ulicho nacho usinyang'anywe wewe. Na mtu akikunyang'anya unamwambia rudisha. Nimesema kwa jina la Yesu fanya nini? Rudisha. Na hiyo ni amri, sio ombi. Umenipata vizuri?
Amen.
Ni amri, sio nini? Sio ombi. Ukisoma Ufunuo, ndo andiko letu la mwisho. Ufunuo ile inazungumzia, ngoja twende. Ufunuo inazungumza habari za habari gani? Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu soma. Ufunuo 3
Ufunuo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Ndiyo, andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako,
na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
ya kwamba una jina la kuwa hai, lakini umekufa.
nawe umekufa.
Sasa hata sisi tuna jina la kuwa hai, tuna jina la kiroho, nimeokoka. Hilo ni jina la kuwa hai. Lakini huyu anayesema ameokoka yuko hai kweli au amekufa? Kwa hiyo kwa nini tumekufa? Matendo yetu kama hayaonyeshi uhai tulionao, tumekufa. Matendo yetu kama hayasababishi mambo yatendeke, tumekufa. Matendo yetu kama hayaonyeshi kumshinda adui, tumekufa. Kwa sababu hata Ayubu aliposema siku za mwanadamu si rudia tena, siku za mwanadamu si zimejaa nini?
nyingi, nyingi,
Na mashaka, sijui na nini na nini. Hivi mimi na wewe sisi ni wanadamu? Mimi na wewe tuliookoka hatuitwi wanadamu tena. Ukishaokoka umehama kwenye package ya wanadamu.
Amina.
Unaingia kwenye package ya kiungu. Wewe, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya baba na mama, bali kwa mapenzi ya nani? Jamani. Sasa mimi hiyo siku za mwanadamu hazinihusu, kwa sababu mimi sio mwanadamu tena. Mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, ya kale ni ya wanadamu, mambo mapya ni ya Mungu. Jamani, ya wanadamu ni ya kale, mambo mapya ni ya Mungu. Sasa kama umepita kwenye mambo ya wanadamu, wewe ni kiumbe nini? Kipya. Tabia yako ni nini? Ni mpya. Biashara yako ni nini? Ni mpya. Afya yako ni nini? Ni mpya. Akili zako ni nini? Ni mpya. Kila kitu unachokifanya ni kipya. Ibada zako lazima ziwe mpya. Haleluya. Utoaji wako lazima na wenyewe uwe mpya. Kama ulivyotoa wiki iliyopita ndivyo ulivyotoa leo, ni kiumbe cha zamani. Kama ulivyoimba wiki iliyopita ndio umeimba leo, ni kiumbe cha zamani. Kwa sababu mwimbaji wa kizazi kipya anatoa matirio mapya kila siku inapoitwa leo. Kwa sababu hata Mungu tuliye naye ni Mungu wa mapya kila siku. Na sasa kama sisi ni viumbe vipya, tunaishi na Mungu mpya, sio Mungu wa zamani. Mungu si wa ya kale, Mungu ni Mungu wa mapya kila siku. Sasa kama tunataka kuishi kama Mungu, Biblia inasemaje? Ninyi ndinyi miungu. Umenipata vizuri? Ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Malizia huo mstari wa 3. Ufunuo.
Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha.
Unaona dalili sasa? Watu hata maombi walishayakataa. Ukitaka kubaki kwenye uzima lazima ukeshe. Kesha kwenye maombi, kesha kwenye mambo mbalimbali ya kiroho ambayo yatakujenga wewe ubaki unaishi mpaka uone vizazi vingapi? Vinne. Yaani unatakiwa kufa ukiwa umeona vizazi vingapi? Vinne. Yaani na vizazi vinne unaanzia huyo mwanao wa pili, wa tatu na kaine mpaka unatembelea nini? Vinaeleweka. Bibi vipi? Ambia poa. Kabibi hako kanaendelea kutesa. Mpaka unatafuta mwenyewe, unamwambia Bwana, yafaa umtwae masihi wako. Haya mambo ya mtu anaelekea Mbeya alafu anakufa ghafla ni matatizo ya kiroho. Lakini vile vile hata maombi yetu sio mazuri. Mtu unaelekea Mbeya, unaenda kwenye basi, unasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Unataka kufa. Sababu hata aliyewekaga roho na yeye alikata nini? Roho. Sasa nawe kama unataka kukata roho, endelea kukabidhi roho. Kabidhi hiyo roho. Kwa sababu kuikabidhi roho unatamani kuzumalika. Sasa kama unataka kuishi, ndugu yangu, usipende kukabidhi kabidhi roho yako. Haleluya. Malizia.
Ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Yaimarishe mambo yaliyosalia. Piga bega la jirani, muulize kuna mambo gani yamesalia kwenye maisha yako. Muulize kwa sauti tafadhali, rudia tena. Sasa hayo ukayaimarishe. Maana ya kuyaimarisha, maana yake kumbuka pia ni wapi umeangukia, ukatubu. Kwani kutubu jamani mpaka tunalipaga na hela?
Hapana.
Si ni free of charge? Kumbuka ni wapi ulikoangukia, ukatengeneze mambo yako ya kwanza. Na hapa napo anasema ukayaimarishe mambo yako hayo ya kwanza. Wakati unaokoka unampenda Mungu, ulitamani sana Mungu awe kielelezo kwenye maisha yako.
Lakini baada ya kuendelea na safari kidogo, ukaanza makando kando, ukajikuta umeumia. Sasa Mungu anayetia uzima, urudi mbele zake. Mruhusu huyo mtia uzima afanye nini? Urudi mbele zake. Ehe.
Maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Maana Mungu mwenyewe anatuona matendo yetu yakiwa hayajatimilika. Tuna matendo nusu nusu sana, kwa Mungu kidogo na upande mwingine kidogo. Sasa ukitembea na haya yote, kwa Mungu, kwa yule jamaa, kwa Mungu, kwa yule jamaa, kwa Mungu, kwa yule jamaa, utalogwa, utapigwa, utapigika. Sasa ili Mungu aendelee kuwa Mungu anayetenda maajabu kwenye maisha yetu, lazima tukubali kubadilika. Na haya mahubiri ya Kifo Lazima Kife, kife kwanza kwenye fikira zetu. Hukuumbwa ili ufe, uliumbwa ili uyafanye mapenzi yake Mungu aliyekupeleka. Na baada ya kufa, kufa maana yake ni kwamba umemaliza kazi. Sasa wewe unayekufa bila kumaliza kazi, ni kifo cha mapenzi ya Mungu, ni kifo cha shetani. Kwa vifo vingi duniani ni vifo vya adui. Niseme hivi, tuone aibu kufa kabla ya wazazi wetu kufa. Anza ndoto ya wewe kudedi kama wazazi na wote waliokutangulia kuzaliwa, wakiwemo kaka na dada, kama wote wanaondoka ndio unaanza kusema awamu inayofuata sasa sijui ni nani. Lakini ukiona wote wapo, mwambie kifo ni pisha. Baba yupo, kifo ni pisha. Aliyekutangulia kula ugali na dagaa, vile vile akutangulie kurudisha nini? Namba. Narudia tena, aliyekutangulia kula matembele vile vile akutangulie pia kufanya nini? Kurudisha namba. Kwa hiyo shika mkono wa jirani yako, mwambie hakuna haja ya kufa mapema.
Hakuna haja ya kufa mapema.
Maana wewe una maisha marefu. Hiyo ndiyo iwe ndoto yako. Na mnisikilize vizuri, kama kuna mtu amshiki mwenzake, msishangae kumwimbia parapanda litafanya nini? Litalia. Na asije akamlaumu mhubiri aliyekuja hapa, hakuleta laana bali alileta nini? Baraka. Kila mbuzi anakula majani kwa urefu wa nini? Wa kamba yake. Ukitaka uzima, chukua nini? Uzima. Na uzima huupokei kwa hiari, unaupokea kwa nini? Kwa nguvu. Toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, wanaotaka kuishi wataishi kwa nini? Kwa nguvu. Utaishi kwa nguvu. Ukitaka kuolewa kwa nguvu. Ukitaka kuwa tajiri kwa nguvu. Tusimame. Mshike mkono jirani yako. Mwambie ukitaka kuishi. Mwambie kwa sauti, kwa sababu tuko kwenye operation tu ya maombi hiyo. Ukitaka kuishi, muue Mr. Fresh. Ukitaka kuishi, usimwache mwanamke mchawi aishi. Si unaona kila mtu ana mchawi wake. Mchawi anayeniloga mimi hakulogi wewe. Na Mungu ametupa mamlaka ya kumshughulikia nani? Mchawi. Na kama kila mtu ana mchawi wake,